Ni kufungua maono, ufunguo wa Roho Mtakatifu wa kukufungulia maono. Haleluya! Neno la Mungu linasema katika Habakuki 2 mstari wa kwanza, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaiangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Habakuki aliamua kusimama katika zamu yake na akasema, nitajiweka juu ya mnara, kwamba nitaomba zaidi, nitamtafuta Mungu zaidi, vile mnara unavyoonekana, hata mtu akiwa mbali, na maombi yangu yatakuwa juu, uhitaji wangu na Mungu utakuwa juu, hadi nitakapohakikisha Mungu atakaponijibu. Sema, nitaangalia nione atakaloniambia na jinsi nitakapojibiwa kwa habari ya kulalamika kwangu. Alikuwa na malalamiko na maswali ndani ya nafsi yake, akaamua sasa kumtafuta Mungu kwa viwango vya juu. Mstari wa pili nasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Nisikilize vile anasema, maana njozi hii kwamba ni maono haya bado ni kwa wakati ulioamriwa, kwamba yapo na yatatimia kwa ule muda ambao Mungu ameuamuru. Inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake, kwamba inafanya haraka ili kutimia. Hapa nasema na maono yako. Haleluya! Ukiwa unanisikiliza wewe, vuta picha ya maono yako na uhitaji unaotaka na ile safari na kule unakoenda. Haleluya! Anakuambia inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake. Maono yako yanafanya haraka sana ili hayo maono yaweze kufikiria mwisho. Mwisho ni ipi? Mwisho ni katika kutimiza yale maono, ni katika kuyatimiza yale maono. Na akasema wala haitasema uongo. Haleluya! Maono uliyokuwa nayo hayatakuwa maono ya uongo. Ijapo kawia, ingoje. Tuko pamoja? Hata kama yamechelewa kidogo, tutafanyaje? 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 Haleluya! Ijapo kawia, ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Kumbe ijapo kawia, uingoje, uisubiri, kwa sababu haina budi kuja, bali pia haitakawia. Haleluya! Nimekuja na ufunguo wa kufungua maono yako, hata kama bado kabisa yatafanya haraka. Mungu atakupigania hadi utimize makusudi uliyokuwa nayo ndani yako. Mungu atakupigania hadi utimize vyote ulivyokuwa navyo ndani yako. Yote una maono kwa ajili ya kazi ya Mungu yatatimia. Una maono kwa ajili ya biashara na kazi yako itatimia. Una maono kwa ajili ya familia yako na watoto wako yatatimia. Hakuna atakayekufa kabla ya wakati, kabla ya kutimiza maono yake. Mungu atakupa neema isiyokuwa ya kawaida. Maono yako hata kama yakichelewa kidogo, wewe ingoje, maana hayatakawia, yatakuja kutimia kwa jina la Yesu. Ufunguo wa kufungua maono yako na kuja kutimiza maono yako nimekuja nao leo. Mungu achilie hiyo neema kwa jina la Yesu. Maono yako yakatimie, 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 yakatimie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yakatimie hayo maono, yakatimie hayo maono, yakatimie hayo maono.
Yakatimia hayo maono. Hata kama yatachelewa, yatatimia kwa jina la Yesu. Hayo maono yakatimia kwa jina la Yesu. Haleluya. Si kulalamika kwa habari ya kumtafuta Mungu na kumwambia lini utanionekania, lini utasema juu ya maono yangu, lini nitayatimiza haya, lini utanijibu. Lakini Bwana anakuambia iandike njozi hii, maana ni kwa wakati ulioamriwa, ni kwa wakati ulioamriwa, na haitakawia, itafanya haraka, na haitasema uongo, haitasema uongo kabisa. Haleluya. Haitasema uongo, haitasema uongo. Ingoje, ijapo kawia ingoje, maana itatimia haraka sana, wala haitakawia, wala haitachelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Una maono ya kuweka familia yako kwenye hali fulani nzuri. Usiseme kwamba moyo wangu unanidanganya, mawazo yangu yananidanganya. Mawazo yako hayakudanganye, yanakuambia kilichopo sahihi. Wewe tu unajidanganya mwenyewe. Mawazo yako yapo sahihi. Anza kuyafanyia yale mawazo kazi, anza kuifanyia hiyo fikra kazi. Maana Paulo anasema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Tutaomba lakini tutawaza pia, tutaomba lakini tutafanya pia, na tutaamini tuna uwezo wa kufanya na kutimiza kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibiwa kwa habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanya iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja na haitakawia. Haleluya. Haina budi kuja na haitakawia. Haleluya. Maono yako yanaenda kutimia. Nimekuja na ufunguo wa kutimiza maono yako. Hakuna atakayezuia hayo maono kwa jina la Yesu. Bwana atafanya wepesi kwenye maono yako. Yote unayowaza na yote unayohitaji kuyatimiza, utatimiza ndani ya mwaka huu. Utafanya ndani ya mwaka huu. Mungu ana uwezo wa kubadilisha chochote juu ya maisha yako. Anaweza kuigeuza bahari ikawa nchi kavu. Anaweza pia kubadilisha maisha yako yakasimama na kuinuka tena. Heshima iliyoshuka na kupungua inakuja, inarudi kwa kasi ya ajabu sana. Inarudi kwa kasi ya ajabu sana. Mtu akikwambia umewezaje, unasema wakati wa Mungu ulifika. Imeandikwa mwaka huu ulikuwa wa kwangu. Imeandikwa tarehe ya leo ilikuwa ya kwangu. Imeandikwa hii siku ilikuwa ya bahati yangu. Imeandikwa hii siku ilikuwa ya kwangu mimi kuinuka. Ilikuwaje? Imeshaandikwa na Bwana, ilikusudiwa na Bwana, na haina budi kutimia kwa jina la Yesu. Mwenye imani atakata tamaa hadi atakapotimiza maono yake kwa jina la Yesu. Mwenye imani atachoka kuomba hadi atakapotimiza maono yake kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya maono yako kutimia. Kila kufuli iliyojifunga ikafunguliwe, mlango uliofungwa ukafunguliwe, ukafanikiwe kwa jina la Yesu, na maono yako yatimie kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema.
Napokea.
Pokea hiyo neema.
Napokea.
Pokea hiyo neema.
Pokea.
Una vitu viwili vya thamani, una maono makubwa na imani unayo. Hata kama pesa ya kutimiza hayo maono huna, watu wa kukutimizia hayo maono huna, mimi ninakwambia ya kwamba maono uliokuwa nayo na imani uliokuwa nayo inatosha. Kama ni watu watakuja, kama ni pesa itakuja, kama ni kazi itakuja. Oh, maono yako yatatimia kwa jina la Yesu. Maono yako yatatimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata Yesu hakuzaliwa pamoja na wale wanafunzi 12. Haleluya, yeye aliwakuta. Haleluya. Wakati wa kuanza ile kazi, wakati wa kuyatumikia yale maono, akaanza kutana na akina Petro, akaanza kutana na akina Yohana, akaanza kutana na akina Yuda msaliti, akaanza kukutana na akina Zebedayo, akaanza kukutana na ile timu yake ya wanafunzi 12. Lengo ni nini? Mwenye maono ni Kristo, kuyapigania yale maono yaliyoko ndani yake. Mungu akukutanisha na watu kama hao. Maono unayo, watu wa kutimiza maono wanakuja.
Amen.
Maono uliokuwa nao, watu wa kutimiza maono wanakuja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuja ndani ya mji huu nikiwa mwenyewe na begi langu.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mungu akaniletea watu wa kutimiza maono ambao ni wewe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na wewe maono unayo na imani unayo.
Ndio.
Watu wa kutimiza hayo maono wanakuja kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Mungu anawaleta kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Musa alikuwa na maono.
Ndio.
Mungu alisema na yeye kwamba nimekuchagua ukaende kutoa wanangu kwenye nchi ya Misri.
Yes. Ndio. Yes.
Nimesikia kilio chao.
Ndio.
Nimeona kuugua kwao.
Yes.
Na mimi Mungu, nimeshuka mwenyewe ili niwaokoe.
Ndio. Amina.
Musa, ninakutuma wewe.
Yes.
Musa alitumwa yeye peke yake.
Ndio.
Lakini tunaona yeye akiwa na Joshua.
Amina.
Tunaona akiwa na Kalebu.
Amen.
Tunaona akiwa na Haruni.
Amina.
Haruni na Kalebu na Joshua wametoka wapi? Ni Mungu aliwaleta, ni wale watimiza maono.
Amina.
Mungu atakuletea watu watakao kubeba hiyo maono. Haleluya.
Amina, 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 amina.
Amen.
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 Kuna mzigo uko nao ndani yako, peke yako hauwezi kuutimiza.
Ndio. Kweli.
Hata Mariamu alipopewa
Ndio.
neema ya kubeba ile mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Mungu alijua huyu peke yake hawezi.
Yes. Ndio.
Kuna mtu alikuwa karibu yake, alikuwa anaitwa Yusufu.
Amina.
Alipoona ile hali yeye akasema ngoja nitembee na Bwana.
Yes.
Bwana akamwambia rudi hapo, tuliza miguu karibu na Mariamu. Haleluya, haleluya.
Ndio. Amina, amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini tunakumbuka wakati Herode alipokuwa anataka kuua mtoto, Yusufu na Mariamu, aliyemwambia Mariamu twende, yeye si mzazi, twende tubebe mtoto tukimbie, maana Herode anataka kumuua mtoto.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Mungu atakupa mtu utakayebeba naye mzigo uliokuwa nao.
Amina.
Mungu atakupa mtu utakayebeba naye mzigo uliokuwa nao.
Amina.
Vile Mariamu alikuwa na Yusufu kwa mzigo aliopewa.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Baadaye akazaliwa mtu ni Yohana Mbatizaji.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Yeye alikuwa anatengeneza njia ya Yesu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema ajaye nyuma yangu, mimi nawabatiza kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa moto na kwa Roho.
Amina.
Ajaye nyuma yangu anaendelea kufagia barabara ili Yesu akija aweze kupita. Na Mungu atakupa mtu ambaye atafagia na kukutengenezea njia ili kule unakoenda kusiwe kugumu, ili habari zako zifike kabla wewe hujafika.
Amen. Amina, amina, amina. Yes. Amina.
Yohana alisema habari za Yesu kabla Yesu hata hajaanza kutangaza Injili.
Amina.
Na wewe Mungu atakupatia mtu atakayetengeneza njia zako na kusema habari zako kabla hata wewe hujafika kwenye hiyo ofisi.
Yes. Amina. Amen.
Mungu ameachilia neema, watu wameanza kukusema kwa mazuri.
Amina.
Unafika tu kwenye ile ofisi, watu wanakupokea, walikuwa wanakusubiri.
Yes.
Kwa sababu gani? Bwana amekuinulia mtu wa kutengeneza njia.
Amina.
Utabaki vile ulivyo, bali mambo yako yatakuja kubadilika.
Amina. Yes.
Watoto wako watabaki vile walivyo, mambo yao yatakuja kubadilika.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtu akihudumiwa kwa hii kanisa si kitu cha kushangaza.
Ndio.
Ungekuwa kwenye dini ungeshangaa nini kimetokea hapa.
Yes.
Haya yanayotokeaga yanaweza tokea hata kwako, kwa mtu yoyote.
Ndio.
Wewe sikiliza muujiza wako Mungu anafanya kwa huyu.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Pokea wabeba maono wako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea watu watakao kubebea maono yako kwa jina La Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea watu watakao kubebea maono yako kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kuna mtu mahali atapigana kuitetea jina lako.
Amina.
Atawakana wale wanaokusema kwa mabaya.
Amen.
Atakutangaza kwa mazuri. Mtu ambaye Mungu ameletwa kwa ajili yake, Mungu amemleta kwa ajili yako, atapigana nawe kwa ajili ya kutetea heshima yako.
Amina. Ndio. Yes. Amina.
Mtu mwenye moyo kama Yonathani alipigana kwa ajili ya Daudi, maana Mungu aliachilia neema, moyo wa Daudi ukaambatana na Yonathani.
Yes. Amina. Yes.
Lakini Yonathani alikuwa mtoto wa kifalme, akisikia habari mbaya tu kuhusu Daudi, anaenda kumpelekea ile habari kwamba jifiche, baba yangu anataka kukuua.
Yes.
Mungu atakuletea watu kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea neema ya kuwa na watu.
Napokea.
Mungu akupe walio upande wako kwa jina la Yesu. Na kwenye ibada hii ya leo atakupa walio upande wako ili maono yako yatimie kwa jina la Yesu. Unahitaji ufunguo wa maono yako, na huo ufunguo upo mikononi mwa watu fulani, maana kuna mlango ukiingia, kuna mwingine unapaswa kuingia na kuna mwingine unapaswa kuingia, na kila mlango kuna mtu mwenye huo ufunguo. Na Mungu atakuletea watu waliobeba huo ufunguo.
Yes. Amina.
Wewe kazi yako ni kupita, wao kazi yao ni kukufungulia milango. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amina. Napokea kwa jina la Yesu.
Kutana na watu waliobeba ufunguo wa maisha yako, wa baraka zako.
Amina.
Kazi yako wewe ni kupita, wao kazi yao ni kukufungulia milango.
Yes. Amina.
Umeelewa mwana wa Mungu?
Amen.
Umeelewa mwana wa Mungu?
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Umeelewa hiyo neema vile inakuja kwa maisha yako, inakuja kwa maisha yako.
Amen. Amen.
Kama mahali uliishia wewe ulishindwa, anakuja mtoto wako nyuma. Akija huyo mtoto atakuwa viwango vya juu sana.
Amina.
Pale ulishindwa, usiogope, kuna mtoto yuko ndani ya familia yako anakuja kukunyanyua.
Amen. Amen.
Hata kama sasa hivi ana mwezi mmoja, hata kama sasa hivi bado hajazaliwa, lakini anakuja kwa jina la Yesu.
Amina.
Anakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Anakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Anakuja kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema mara 10 kwa jina la Yesu. Pokea maradufu kwa jina la Yesu. Pokea maradufu kwa jina la Yesu.
Amina.
Yusufu azaliwe ndani ya familia yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yakobo azaliwe ndani ya familia yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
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 Soma kwa msaada wa Bwana.
Aha.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru.
Macho ya nini? Macho ya nini?
Ya mioyo yenu.
Macho ya nini?
Ya mioyo yenu.
Ya mioyo yenu yatiwe nini?
Nuru.
Yatiwe nini?
Nuru.
Kuanzia leo ukitoka hapa hautaona vile unaonaga.
Amen.
Hautawaza vile unawazaga.
Amina.
Kuna mtu anawaza hadi mwenyewe anachoka kabisa. Haleluya.
Amen.
Anaona, unajua kuna mtu anaweza wazia maisha yake, anawazia maisha yake, baadaye yeye mwenyewe anajikatisha tamaa, na yeye mwenyewe anajikataa, na yeye mwenyewe anasema haiwezekaniki, na yeye mwenyewe anajicheka. Habari njema ni kwamba macho ya mioyo yenu yatatiwa nuru leo. Na yakitiwa nuru, ukiwaza unaona mbali, ukifikiri unaona mbali. Hautaona tu biashara ya 100,000, utaona biashara ya mamilioni.
Ndio. Amina.
Utaona biashara ya mamilioni.
Amen.
Utaona biashara ya mamilioni.
Amina.
Hautaona tu faida ya 10,000 kwa siku, utaona hadi faida ya milioni kwa siku.
Yes.
Kwa nini Mungu anatengeneza mambo makubwa sana?
Amina. Amen.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kujua.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Jua kusudi la Mungu juu ya maisha yako.
Amen.
Haupo tu hapa, umeletwa kwa kusudi.
Amina.
Amina.
Na kwa sababu umeletwa kwa kusudi, subiri Bwana akuinue.
Amina.
Subiri Bwana akuinue.
Amen.
Subiri Bwana akuinue. Hapa umefika ni kuwekea mkono uende mbali sana.
Yes.
Amina.
Ufike mbali sana.
Amina.
Amen.
Ufike mbali sana.
Amen.
Uwapite na kuwapita mbali sana.
Amina, amina, amina.
Utayawezaje? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Katika yeye atiaye nguvu. Amina.
Katika yeye anitiaye nguvu.
Amen.
Kuna mahali hawakuruhusu wewe kupita, lakini kwa uwezo wa Mungu unapita.
Amen.
Kuna mahali hawakuruhusu wewe kupita, lakini kwa uwezo wa Mungu unapita.
Amina.
Amina.
Maana kuna aliyekukutia nguvu.
Yes.
Amen.
Kuna aliyekutia nini?
Nguvu.
Ambaye ni nani?
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amina.
Sema sintajikatia tamaa tena.
Sintajikatia tamaa tena.
Mimi nimesimama imara.
Mimi nimesimama imara.
Mimi nimesimama imara.
Lazima nitatimiza maono yangu.
Lazima nitatimiza maono.
Watoto wangu wataheshimika.
Watoto wangu wataheshimika.
Mimi nitaheshimika.
Mimi nitaheshimika.
Mimi nitaheshimika.
Tutaenda viwango vya juu.
Nitaenda viwango vya
Nitaenda viwango vya juu.
Watajua Mungu wetu.
Watajua Mungu wetu.
Watajua Mungu wetu. Na watajua ukuu wa Mungu.
Watajua Mungu wetu.
Na watajua nguvu ya Mungu wetu.
Wetu. Na watajua nguvu ya Mungu wetu.
Na watajua hatupo peke yetu.
Na watajua tuko peke yetu.
Mungu wetu yupo na sisi.
Mungu wetu yupo na sisi.
Kwa sababu yupo na sisi, tutapita popote, tutavuka popote, tutaenda popote.
Kwa sababu yupo na sisi, tutapita popote, tutavuka popote, tutaenda popote.
Maneno yao hayatatuzuia, vita vyao havitatuzuia, dharau zao havitatuzuia, havitatuzuia kabisa.
Maneno yao hayatatuzuia, vita vyao havitatuzuia, dharau zao havitatuzuia, havitatuzuia kabisa.
Tutapita, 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 tutapita zaidi yao, maana Mungu wetu yuko pamoja nasi.
Tutapita, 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 tutapita zaidi yao, maana Mungu wetu yuko pamoja nasi.
Haleluya!
Amen.
Siku hii ndiyo aliyofanya Bwana,
Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana,
tutashangilia na kufurahia.
tutashangilia na kuifurahia. Siku ipi hiyo? Muulize mwenzako, siku ipi hiyo? Siku ipi hiyo? Wanasema siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kufurahia. Sio siku ya maono yako kutimia kweli? Sio siku ya ile nyumba yako kuifungua kweli? Sio siku ya ile kampuni kufanya kazi tena? Sio siku ya ile biashara kusimama tena?
Amen. Amen.
Sio siku ya mtoto wako kufaulu shuleni? Sio siku ya wewe kuinuka kwa viwango vya juu?
Amen.
Sio siku ya kurudi kwenye biashara tena? Sio siku ya kurudi kwenye nafasi yako tena? Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amen.
Siku hii ndio siku aliyoifanya Bwana. Kuna siku Bwana ameifanya kwa ajili yako.
Amina.
Wangapi wanaiamini hiyo? Kwamba na siku yako ipo.
Amen. Amina.
Hivi unajua na siku yako ipo?
Ndio.
Unajua kuna wakati watakuhangaisha sana, ila na siku yako ipo we kuhangaisha kwa mafanikio yako.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kama haya maisha ni gwaride. Unaweza kuturingia kwa sababu uko mstari wa mbele. Hebu wakisema nyuma geuka, wewe utaona kama wewe uko nyuma. Unajua kuna watu wanakusumbua hawajui kama hii ni gwaride tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ambia wa maadui zako kabisa. Kumbuka haya maisha ni gwaride. Usiwe na masifa sana. Usijiinue sana. Hata kama mimi sasa niko mstari wa mwisho, ila ujue nipo kwenye mstari. Hata kama ni wa mwisho, ila nipo. Hata nipo kwenye mbili mwisho, nipo kwenye tatu ya mwisho, nipo kwenye nne ya mwisho, nipo kwenye. Hata kama uko namba 3 kutoka mwisho, upo kwenye namba ya mwisho, upo kwenye. Haleluya. Haleluya. Unafikiri kuwa mwisho ndio kutokuwa na maono? Haleluya. Unamwambia ninasubiri waseme nyuma geuka. Haleluya. Maana wakisema nyuma geuka, mimi ndio naongoza. Pokea hiyo neema.
Napokea,
Pokea hiyo neema.
napokea,
Pokea hiyo neema.
napokea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mambo yatabadilika. Vitu vitabadilika. Heshima itakuja. Haleluya. Maisha igwaride tunaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikubwa tu uwe kwenye mstari. Maana ya kuwa kwenye mstari kwamba nina maono. Hata kama sina pesa sasa nina maono na nina imani.
Amen. Amen.
Hata kama sina watu wa kunisupport sasa, ila nina maono, ila pia nina imani. Haleluya. Imani itanibeba, maono nitayatimiza. Watu wataletwa na ile imani. Mungu ataniletea watu watakaoshika yale maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakaonifungulia mlango. Siku moja unakutwa mahali ambapo mtu hajazania kama atakukuta hapo. Unakutwa kwenye ofisi ambayo mtu atazania kama utakuwa kwenye huo ofisi. Haleluya.
Haleluya. Unaonwa kwenye gari ambayo mtu hajazania kama ile ni ya kwako. Haleluya. Siku ukitoka na familia yako, mumekaa mahali mnapata chakula, hawatazania kama yule ni fulani kweli, labda ni pacha yake, labda ni ndugu yake. Binadamu wanafanana, kumbe ni wewe huyo huyo. Yule yule aliyetemewa mate, yule yule alisemwa kwa mabaya, yule yule aligeukwa, yule yule akawa mtu wa heshima. Haleluya. Haleluya. Wamezuia kabisa, huyu hawezi olewa, huyu hawezi olewa. Siku ukienda peleka mchumba nyumbani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siku hiyo wataulizana, huyu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa sababu tulishafunga, huyo labda ni rafiki yake, labda ni chama yake, labda ni mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi. Wasubiri harusi kama mtoto wa shangazi anavaaga suti. Haleluya, haleluya. Wasubiri kama mtoto wa shangazi alikuwa anakuvalisha pete. Haleluya.
Amen.
Kwa macho wataona, kwa masikio watasikia, kwa midomo watashangaa muujiza ambao Mungu atakufanyia.
Amina.
Maisha yako yatakuwa heri kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Njia zako Bwana ataisafisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu atakupigania kila hatua. Mahali umechoka Bwana yuko na wewe. Mahali umechoka Bwana yuko na wewe.
Amina.
Mahali umekata tamaa Bwana yuko na wewe.
Amen. Amen.
Hiyo safari lazima Bwana ataitimiza.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Na siku hii ndio aliyoifanya Bwana.
Amen.
Tutashangilia na kufurahia.
Tutashangilia na kufanyaje?
Na kufurahia.
Kuna siku imeandaliwa kwa ajili yako. Huu ndio unabii wako. Siku ambayo unaenda kuripoti kazini kwenye ile ofisi. Siku ambayo jina lako linaitwa mahali. Siku ambayo unakutana na moto mkubwa wa viwango vya juu. Siku ambayo unatafutwa na watu ambao ni wa viwango vya juu. Siku ambayo aibu inaenda kivyake kabisa. Haleluya. Siku ya pekee, siku iliyokubalika machoni pa Bwana.
Amina.
Rudia tena huo mstari.
Siku hii ndiyo aliyofanya Bwana,
Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana,
tutashangilia na kuifurahia.
tutashangilia na kuifurahia. Tuko pamoja? Hebu nipungie kidogo.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Hebu vigelegele kwa baba. Haleluya. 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 Vifijo kwa wamama eh? Haleluya. Hebu wote kwa pamoja fanya kile unaweza. Si kuna kitu unasema, yani kuna mahali nikifika kweli, yani kuna hali nikikuwa nayo kweli, yani kuna sehemu nikifika kweli. Si uko hivyo? Si unayo hiyo? Basi tayari umefika.
Amen.
Tayari umefika kwa jina la Yesu.
Amina.
Tayari umefika kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikutii moyo, kiroho umeshafika, ni kimwili kufika tu pale.
Amen.
Amen.
Amina.
Tayari umefanyaje?
Umefika.
Umefika. Haleluya. Maana si siku Bwana ameshaifanya. Siku ya kufurahi na kushangilia, ya kuja sisi kufurahia ile ndoa yako, ya kuja sisi kuifurahia ile nyumba yako, ya kuja sisi kufurahia ile kazi yako, ya kuja sisi kuifurahia ile biashara yako, ya kuja sisi kufurahia wale watoto wako.
Amina.
Haleluya. Wengine wamepata kazi, wengine wamefaulu, hata umelipa, maisha yanasonga. Haleluya. Lakini kumbe yeye alisema amekumaliza, Bwana amekuinua tena. Pokea neema hiyo ya
Napokea.
Napokea.
kuinuliwa tena, heshima ije tena, mafanikio yaje tena, neema ije tena kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku tu hapa Sanya Juu tunakuwa tunahubiri na tutakuwa tunasikiwa hadi na watu wa mataifa ya nje.
Amina.
Tutakuwa tunasikiwa na watu wa mbali.
Amen.
Neema inashuka hapa na inaenda kwa watu wale wa mbali.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maono tunayo, imani tunayo, watu wa kusapoti maono Bwana ataleta.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku utatamani hata kuwa shemasi wa hii kanisa. Maana ukiwa shemasi wa hii kanisa ni kama uko na connection na madhabahu. Haleluya.
Amina.
Kuna mahali utatafuta kuwa hata tu mhudumu wa kudaka watu. Maana neema iliyoko hapa haitakuwa ya kawaida.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nilishakwambia kwa kwamba kwenye huu mji mambo ni haya.
Mawili.
Mambo ni haya.
Mawili.
Haleluya. Wachawi wahame au wakufe.
Amina.
Lakini Sanya itakuwa mji wa baraka.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Utakuwa mji wa nini?
Wa baraka.
Mji wa nini?
Wa baraka.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mtu kama ataanguka pressure, ataanguka kwa sababu ya muujiza wako. Ataanguka kwa sababu ya viwango Mungu amekupandisha. Sijui kama unaamini Bwana mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Unaamini hiyo?
Naamini.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Watoto wako Mungu awaheshimishe kwa jina la Yesu.
Amina.
Familia yako Mungu aiheshimishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema ikawe nyumbani kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Watoto wako wakainuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako ikainuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Maono yako nimeyafungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimeyafungua kwa jina la Yesu.
Amen.
Hayo maono yamefunguliwa. Maono yako, ya familia yako, ya kazi yako, ya nyumba yako yamefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Ongeza makofi, yamefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Yamefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yamefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba ukae kidogo. Wakati umekaa, inua mikono yako juu ukiwa kwenye kiti. Sema, Baba yangu na Mungu wangu unayeketi mahali pa juu palipoinuka.
Baba yangu na Mungu wangu unayoketi mahali pa juu palipoinuka, e Bwana, wewe umebeba funguo za maono yangu na hatima yangu, kazi yangu, mafanikio yangu, baraka zangu.
E Bwana, wewe umebeba funguo za maono yangu na hatima yangu, kazi yangu, mafanikio yangu, baraka zangu. E Bwana, siku ya leo unikabidhi huo ufunguo.
E Bwana, siku ya leo unikabidhi huo ufunguo.
Ninajua ya kwamba kwa namna nyingine utaniletea watu watakaonifungulia, utaniletea watu watakaonifungulia, na utanipeleka sehemu iliyofunguliwa yenye mimi natarajia kutoka kwako.
Ninajua ya kwamba kwa namna nyingine utaniletea watu watakaonifungulia, utaniletea watu watakaonifungulia, na utanipeleka sehemu iliyofunguliwa. Mimi natarajia kutoka kwako.
Bila wewe mimi siwezi.
Bila wewe mimi siwezi.
Kwenye ibada hii maono yangu, unabii wangu umetimia, mafanikio yangu yamefunguliwa.
Kwenye maono yangu, unabii wangu umetimia, mafanikio yangu yamefunguliwa.
E Bwana, nimeamini, nimeamini yamekuwa kwenye maisha yangu.
E Bwana, nimeamini, nimeamini yamekuwa kwenye kazi yangu haitarudi nyuma.
Kazi yangu haitarudi nyuma. Mimi ninaamini nikiwa na wewe niko na vyote, na maono yangu yametimia, yametimia, yametimia.
Mimi ninaamini nikiwa na wewe niko na vyote, na maono yangu yametimia, yametimia, yametimia.
Weka mikono yako kifuani, sema: Baba, nimepokea wale watu watakaonisaidia, watakaonisaidia, wale watu ambao ni ufunguo wa maisha yangu, ni daraja la maisha yangu.
Baba, nimepokea wale watu watakaonisaidia, watakaonisaidia, wale watu ambao ni ufunguo wa maisha yangu, ni daraja la maisha yangu.
Wale watu, e Bwana, ninakusihi, ninakuomba, ninakusihi, ninakuomba, nikutane nao.
Wale watu, e Bwana, ninakusihi, ninakuomba, ninakusihi, ninakuomba, nikutane nao, fanya njia nikakutane nao, fanya njia nikakutane nao.
Fanya njia nikakutane nao, fanya njia nikakutane nao. E Bwana, ninakusihi, ninakuomba, fanya jambo ili mimi nifike kwenye maono yangu.
E Bwana, ninakusihi, ninakuomba, fanya jambo ili mimi nifike kwenye maono yangu.
Najua ya kwamba funguo za maono yangu zipo kwako.
Ninajua ya kwamba funguo za maono yangu zipo kwako.
Ninakusihi ukafanye jambo ambalo litanifikisha kwenye maono yangu.
Ninakusihi ukafanye jambo ambalo litanifikisha kwenye maono yangu.
Fanya maajabu yaliyo makuu ambayo litanifikisha kwenye maono yangu.
Fanya maajabu yaliyo makuu ambayo yatanifikisha kwenye maono yangu.
Ninakusihi Bwana, wewe unabariki, najua habari zako, najua ukuu wako, najua vile unatenda.
Ninakusihi Bwana, wewe unabariki, najua habari zako, najua ukuu wako, najua vile unatenda.
Ninajua Bwana hautaniacha, Maono niliyokuwa nayo yatatimia.
Ninajua Bwana hautaniacha, Maono niliyokuwa nayo yatatimia.
Chochote ambacho ni kikwazo kwenye maisha yangu, ili maono yangu yasitimie, Ee Bwana, najua utakiondoa kwa neema yako na kwa nguvu na kwa uweza wako.
Chochote ambacho ni kikwazo kwenye maisha yangu, ili maono yangu yasitimie. Ee Bwana, najua utakiondoa kwa neema yako na kwa nguvu na kwa uweza wako.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu kwa kunipigania na kunisaidia katika neema yako, katika nguvu zako, katika uweza wako.
Asante Bwana. Asante Roho Mtakatifu kwa kunipigania na kunisaidia katika neema yako, katika nguvu zako na katika uweza wako.
Ninakushukuru, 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 ninakushukuru.
Ninakushukuru, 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 ninakushukuru.
Sasa Bwana, nyota yangu itang'aa, itaangaza, maisha yangu yatakuwa nuru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Sasa Bwana, nyota yangu itang'aa, itaangaza, maisha yangu yatakuwa nuru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu kwa unabii huu na kwa kibali na kwa neema yako kwa jina la Yesu, amen.
Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu kwa unabii huu na kwa kibali na kwa neema yako kwa jina la Yesu. Amen.
Pigia Bwana makofi.